Ni wazima wa afya, karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ambayo niko nimeivaa hapa. Na kwa wale ambao wangependa kujifunza masomo ya online, tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo iko inaonekana kwenye skrini yako ili uweze kupata maelekezo jinsi ya kujiunga na masomo haya. Basi tuanze pamoja. Ambapo vipimo ni kifua 34, hips yetu ni 38, urefu wa gauni yetu hii ni 56, urefu mkono ni 19 na bega yetu ni 7.5. Kwa tutakachokwenda kukifanya, bega yetu ni 15, ukigawa mara mbili unapata 7.5. Kwa hiyo ambacho tutakifanya, tutachukua 7.5 tukijumlisha na 19 tutapata 26.5, ndo upana ambao tunatakiwa tuwe nao kwenye kitambaa chetu kikiwa kimekunjwa mara mbili. Hichi ni kitenge aina ya Java Batiki, viko pisi tatu. Tutakwenda kuanza kukunja. Tutapima kwanza urefu hapa, kiko mara mbili namna hii. Kwa utapima urefu wetu ambao tumesema ni 56, kisha tutaongeza na inchi 2 za kushonea itakuwa 58. 58 iko hapa, tutakwenda kukata. Basi tutakwenda kukunja mara mbili namna hii. Tutakiweka kwa juu namna hii. Hiki ambacho kitakuwa ni kipande cha nyuma tutakipunguza kama inchi 1. Hii ni kwa sababu kipande cha mbele kitakuwa na sehemu ya zipu, kitakuwa na sehemu ya vifungo. Baada ya hapo tutakipanga. Kwa hiyo hiki kilichoko chini kitakuwa ni kipande cha mbele. Tutapima shingo yetu, tutafanya shingo yenye upana wa inchi 3, kisha tutashusha nusu robo tatu kwa kipande cha nyuma. Tutapima tena inchi 7. Tutapima bega ambao bega yetu ni 15, kwa hiyo ni 7.5. Tulisema tutaongeza na urefu wetu wa mkono ambao tulisema ni 19. Kwa hiyo ukiongeza 7.5 inakuwa ni 26.5, lakini mnaweza kuona urefu wetu umeishia kwenye 23 hapa. Kwa hiyo nitakwenda kutumia huu urefu. Ina maana mkono wangu nilitaka ufike hapa, ina maana hautofika hapo, utaishia kwenye maeneo kama haya, sio mbaya. Baada ya hapo nitapima kuja urefu wa sehemu ya tumbo ambako ni hii hapa kwenye 16. Hii hapa tutakuja tuitumie baadaye. Ngoja sasa hivi kwanza tuendelee na hiki kipande. Tutakwenda kukata sehemu yetu ya shingo kwa kipande. Basi baada ya hapa, hii ndo sehemu ya vifungo, tutainyosha mpaka huku. Tutakitoa hiki kipande chetu cha juu, tutabaki na hiki cha chini. Baada ya hapo, utashusha zipia sehemu ya shingo ya kipande cha mbele, tutashuka kwenye inchi 8 hapa, halafu tutatengeneza V.
Kwa kipande cha mbele namna hii kwenye 8, lakini pia inategemea na wewe unataka urefu wa ngapi kwenye kipande chako hiki cha mbele. Na baada ya hapo tutakata mpaka mwisho. Kiachanisha hichi kipande cha mbele mpaka mwisho namna hii. Baada ya hapa tutakwenda kugeuzia sehemu ya shingo. Utatumia kama ni ufito ama utageuzia na kitambaa, vyote sawa. Halafu hata hii sehemu pia tutakwenda kugeuzia, tutaweka kageuzio ketu kadogo na huku tutaweka kageuzio ketu kadogo, tutakwenda kuzishona hizo sehemu. Basi wapendwa, kama ambavyo mko mnaona, tumegeuzia shingo ya nyuma kama hivi, halafu na shingo ya mbele tukageuzia hadi hapa. Halafu kwa mbele tumetengeneza pindo kwa ajili ya vifungo, na huku pia tumetengeneza pindo kwa ajili ya vifungo. Halafu baada ya hapo tukaunga bega hivi, kipande cha nyuma na kipande cha mbele namna hii kama ambavyo mko mnaona. Kifuatacho tutakwenda kupima kipande cha mbele kama hivi. Tutakwenda kupima 7 ilipo. Ikumbukwe kwamba kiuno chetu, tumbo yetu ni 28, kwa hiyo ukigawa kwa 4 unapata 7. Kwa hiyo tutakwenda kuipima 7 kwa kipande cha mbele tu. Tutapima kutoka juu kuja sehemu ya tumbo, ambapo sehemu ya tumbo ni kwenye 15. Unaweza ukaamua mwenyewe kuweka chini ya ziwa ama wapi. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuweka kwenye 15, iko hapa. Na huku pia nitapima 15 ilipo, iko hapa. Unaona? Kisha tutapima 7 sasa. Weka hivi. Tutaanzia hapa kati. Tutapima 7 iko hapa. Tutaweka alama. Na hapa pia 7 iko hapa. Unaona? Kwa hiyo hapa kwenye 7 tumeweka alama namna hiyo, na hapa tumeweka alama. Kisha utachukua lastiki kama hivi. Ikumbukwe mzunguko wote ni 28. Kwa hiyo kwa mbele tu ni 14, ndio maana tumepima hapa 7 na hapa 7. Kwa hiyo hapa inatakiwa iwe 14, iwe 14, lakini hapa niko nina 12, ni sawa. Mimi nitakwenda kushona hapa, nitashona hapa, nitakazia kwenye hii point hii lastiki. Kwa badala ya 14 nimekata lastiki ya 12, kisha nitaivuta, nitaileta na kwa upande nitakwenda kukazia. Tutakazia kwa mbele peke yake, kwa tutaiacha iko ina hang, au unaweza ukatafuta kamba ambayo utaishona hapa na hapa. Baada ya hapo sasa tutarudi kwa huku pembeni, tutaendelea kushona kama ifuatavyo. Tutakwenda kushona namna hii. Utaanzia popote pale unapotaka. Kwa mfano mimi nitaanzia hapa kwenye 12, unaona? Kwenye hiyo 12 nitapima usawa wa hips. Hips yangu ni 38, kwa hiyo ni sawasawa na 9.5. 9.5 iko hapa. Kwa hiyo nitanyosha kutoka hapa mpaka chini, na upande wa pili nitaanzia kwenye 12 pia nitanyosha mpaka chini. Okay, wapendwa, kama mnavyoona kwa ndani nimeshona lastiki kama nilivyowaambia. Yaani nimeshona hapa kwenye 7 na huu upande kwenye 7 sehemu ya tumbo. Alafu baada ya kushona hivyo nikageuza kwa nje gauni yangu hii. Nilivyogeuza kwa nje nikapima kutoka hapa juu mpaka hapa nikapima 12, na nikapima kutoka hapa hadi hii sehemu nikapacha wazi. Alafu hapa ni kwenye 11. Kwa hiyo kutoka kwenye hii 11 upana niliopima nimepima upana wa hips yangu, kisha nikashuka mpaka chini, na huku pia nikashuka mpaka chini kwa nje. Kwa hiyo wakati wa kuvaa, mtu ukiwa unavaa, hii ndo gauni yetu, lastiki yetu ndo hii. Hii lastiki itakaa kwa nyuma. Unaelewa? Yaani mtu ukiwa unavaa hii lastiki itakuwa mgongoni, halafu tumboni utakuja huku utakunja. Sijui mnaelewa? Ngoja nionyeshe kitu.
Yaani kwa mfano huyu ndo mtu ataingia hapa, utavaa hivi, lastiki itakuwa kwa nyuma, halafu huku utafunga na vifungo gauni yako wakati wa kuvaa. Basi baada ya hizi hatua zote, tutakwenda kupinda kwa huku pembeni. Utapinda kwa huku kote mpaka chini, na baada ya hapo tutapinda, tutaweka na vifungo sehemu ya mbele, na somo letu litakuwa limeisha. Tutakwenda kujaribishia nguo yetu hii.